Waombaji wengi sana wanaonena kwa lugha sana, wanaongoza kunena kwa lugha sana, lakini kutafuta maarifa ni wavivu sana. Wanamwomba Mungu asiyemjua, hasomi neno la Mungu. Leo kuambia watu fulani nikasema tunacho kizazi ambacho unaweza ukamkuta binti au kijana wa kiume ambaye utamkuta ananena kwa lugha, anaomba, lakini ikipita siku hajaomba ananungunika, anaumia ndani yake. Lakini ikipita siku hajasoma Biblia, hajasoma kitabu, hashtuki wala haparalyze. Lakini akiamka asubuhi anakumbuka jana kuomba, anaanza kuomba maombi ya toba na rehema. Baba nirehemu, Baba nisamehe. Mimi nikwambie, Mungu aliyekukurehemu aliyekusamehe kabisa. Mungu hatishwi na maombi yako ambayo hayana neno, hayana maarifa. Kwa sababu nguvu ya maombi imebebwa na neno. Na ndio maana unaweza ukaomba ukaiona majibu kama hauna maarifa. Lakini siku ambayo utaanza kuomba maombi yako yakabebwa na neno na maarifa, hiyo ndio siku ambayo utakuwa na uwezo wa kuyaona matokeo. Watu wengi wanaomba, wanayaona, wakishaomba matokeo yanakuja na hawajui ya kwamba haya ni matokeo ya maombi yangu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuomba lakini hana maarifa ya kupambanua maombi. Danieli aliingia kwenye mfungo wa siku 21 akafunga, lakini alikuwa amezuiliwa kwenye eneo la akili. Mungu akajua kabisa huyu jamaa ananena kwa lugha, huyu jamaa anaomba siku mara tatu kwa siku, lakini nikiachilia majibu ya maombi yake atayaonaje? Sababu maarifa kazi yake ni kufungua macho. Na Biblia inasema hivi, mtu ambaye ni mzee si ambaye ana miaka 100 au miaka 60. Mtu ambaye ni mzee ni yule mwenye maarifa makubwa. Unaweza kuwa mama mwenye miaka mingi, lakini kama hauna maarifa ya kutosha, anaweza akasimama binti mdogo tu mwembamba, kimbaumbau, shapeless, colorless, odorless, na akakutetemesha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hauna maarifa kama yeye. Na ndio maana wako akina mama wengi wana tabia za mabinti. Utamkuta mama ambaye ana watoto kadhaa, lakini anavaa bado uchi-uchi, anaposti picha kwenye mitandao, ameweka maungo yake ya siri yako waziwazi, lakini ni mama mwenye watoto. Maana huyu ni mama tu kwa miaka, lakini kwenye eneo la maarifa huyu ni kabinti kadogo sana, anahitaji kusaidiwa, anahitaji msaada. Kwa hiyo uzee kibiblia sio miaka, lakini ukimpata mzee mwenye maarifa, karamandara bakosa tai, umempata mtu wa maana kubwa.